Shalom, shalom watu wa Mungu. Nikukaribishe kwenye madhabahu. Mungu amekupa neema ya kuishi tena, lakini pia ya kufanikiwa tena. Na nikukaribishe kwenye mafundisho ya leo, na leo naenda kukutangazia neno la mwaka. Inawezekana mwaka kipindi unaanza ulikuwa hujawahi kulisikia hili neno. Sasa nataka nilirudie kwa kulitamka tena na tena. Neno hili likuponye, neno hili likufungue, neno hili likubariki, neno hili litengeneze njia pasipokuwa na njia. Maana maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20, maandiko yanasema kwamba Mungu hulituma neno lake likawaponya wote. Kwa hiyo neno hili ninalokupa ni neno ambalo ni ishara ya uponyaji, ishara ya ufungulivu, ishara ya baraka, ishara ya kuinuliwa, ishara ya kumjua Mungu zaidi, na ishara ya kutembea katika mbingu ambazo zinatoa maziwa na asali. Neno la mwaka huu 2024 ni neno la mwaka linalosema ni mwaka wa kupokea nyota ya mashariki. Ni mwaka wa kupokea nyota ya mashariki. Neno au andiko nanga la mwaka huu ni kutoka vitabu hivi vitakatifu, na vitaja, alafu nikimaliza nitakufafanulia kimoja baada ya kingine. Kwa nini neno hili na linaweza libadilishe nini, liponye nini, lilete matokeo gani kwenye maisha yako. Neno la kwanza linatoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12. Lakini pia neno hili linatoka kwenye kitabu cha Ufunuo 22:16. Neno hili pia linatoka kwenye kitabu cha Mathayo 1:21, Isaya 7:14, Mathayo 1:21 nimesema, Isaya 60:1 na 2, Ufunuo 2:26 mpaka 29 na Yohana 1:51. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yamesimamia mwaka huu wa 2024, mwaka wa kupokea nyota ya mashariki. Tuanze kwenye kitabu cha Mathayo 2:9 hadi 12 uone Mungu ana maana gani. Mathayo 2:9 hadi 12. Neno la Mungu linasema hivi kwamba nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia. Nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Walipoona ile nyota ya mashariki iliposimama walipata furaha kubwa mno, kwa sababu ile nyota ya mashariki ilikuwa inamwakilisha Bwana wetu Yesu Kristo. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba, manemane. Hebu angalia, walianguka wakamsujudia. Hawakusema walianguka wakawasujudia. Alikuwepo yeye na mama yake, lakini aliyesujudiwa ni mtoto Yesu Kristo. Kwa hiyo kwenye maisha yako wa kusujudiwa pekee ni Yesu Kristo, ambaye nyota yake ya mashariki inaangaza. Ndio maana unapoipokea hii nyota ya mashariki, ni vitu gani vitatokea? Hata maadui zako, hata mamajusi, hata wafalme watakusujudia. Wataleta uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Kuna vitu kwenye maisha yako ulikuwa hauvipati, utaanza kuvipata. Kuna mipango ya kimungu ilikuwa haitimii. Kuna hali ya maombi umeomba hujibiwi. Mwaka huu ni mwaka ambapo nyota ya mashariki ipo ndani yako. Yesu Kristo yuko ndani yako. Utukufu wake uko ndani yake. Taji ya heshima na utukufu iko ndani yake, ambapo watu wa mataifa, mamajusi, wafalme watakuletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini ukisoma kitabu cha Ufunuo 22:16 tunaona Yesu Kristo akiwa ni nyota ya asubuhi inayong'ara sana. Kwa hiyo akiwa ni nyota inayong'ara sana, ina maana utapata matokeo kuliko kawaida. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 7:14 tunaona Ahazi mfalme anaambiwa atafute ishara, aombe ishara kwa Mungu iliyo chini sana au iliyo juu sana. Lakini yeye akasema sitotaka ishara. Lakini Mungu akampa ishara. Bwana Yesu akampa ishara, akasema mtoto atazaliwa naye ataitwa jina Imanueli, ambaye atakuwa ni Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo Mungu ataanza kuwa na wewe. Msimu huu ni mwaka wa kumjua Mungu. Ulikuwa unampuuza, ulikuwa unatenda matendo yasiyofaa, ulikuwa unaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Neema itakuwa juu yako, utaanza kumpenda Mungu kuliko kawaida. Lakini pia neno lingine linatoka Mathayo 1:21. Neno la Mathayo 1:21 inasemaje? Bila shaka mtoto Yesu amezaliwa. Amezaliwa kwenye maisha yako, amezaliwa kwenye hatima yako, amezaliwa kwenye njia zako. Unapompokea Yesu umepata utukufu. Unapompokea Yesu umebadilisha historia ya maisha yako. Anza kutembea na imani, kwa sababu unapokuwa na uhakika huo ndipo utapata matokeo. Imani inakuja kwa kusikia. Imani inahitaji uamini, inahitaji utembee katika kile unachofundishwa. Nakupa uhakika utaanza kuona mambo yakibadilika. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Hesabu 24:17 anakuambia namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Naiona nyota itakayotokea katika mashariki, katika Yuda, ambayo hiyo hiyo itawaponda wana wa ghasia, itavunja vunja wana wa ghasia na waasi, ambayo itawakomboa wana wa Israeli. Lakini ukisoma Isaya 60:1-2 anakuambia inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Nuru kuja ina maana ni Yesu Kristo kuja kwenye maisha yako. Lakini ukisoma kile kitabu cha Ufunuo 2:26 mpaka 29 na kuambia Yesu anasema kwamba na wale watakaoshinda naye Yesu atawapa ile nyota ya asubuhi, atawafanya kuwa nyota ya asubuhi. Kuna wewe lazima ufikie hatua, anza kutembea katika uhakika wa Mungu. Lakini Yohana 1:51 neno la mwisho linasema kwamba utashangaa mbingu zimefunguka, malaika wanapanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Na wewe nataka nikwambie mbingu zako zimeshafunguka, malaika watapanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu ambaye yuko ndani yako. Sasa mwana wa Adamu ambaye ni nyota ya asubuhi, mwana wa Adamu ambaye ni nyota ya mashariki inayong'ara sana, akiwa ndani yako, unategemea nini? Nataka nikupe uhakika, kazi ulizozitafuta zitakutafuta, biashara ulizozitafuta zitakutafuta, mafanikio uliokuwa unatafuta utayapata kirahisi, neema ya Mungu uliokuwa unaitafuta, vipawa vya Roho Mtakatifu ulivyokuwa unavitafuta, nguvu ya Mungu uliokuwa unaitafuta, ishara za Mungu ulizokuwa unazitafuta utazipata kirahisi. Nataka nikwambie mwaka huu ni mwaka wa kupokea nyota ya mashariki, mwaka wa kupokea nyota ya asubuhi. Nataka nikwambie Yesu Kristo ndo nyota hiyo. Maisha yako, tembea na neno hili, tembea na mwaka huu, tembea na uhakika huu. Mimi nakupa uhakika, kuna mambo kwenye maisha yako utayaona. Ni mwaka wa kupokea nyota ya mashariki, ni mwaka wa kupokea nyota ya asubuhi. Si mwingine ni Yesu Kristo, nyota inayong'ara sana ya asubuhi, ambaye ni Yesu Kristo. Mwaka wa kupokea nyota ya mashariki, Yesu Kristo. Mwaka wa kupokea nyota ya asubuhi inayong'ara sana. Maisha yako ukitembea na neno hili, mwaka huu 2024 utaanza kuona mambo yakibadilika. Nyota yako itang'ara, nyota yako iliyoibiwa itarudi. Yesu atakuwekea nyota mpya, nyota ya asubuhi inayong'ara sana na nyota ya mashariki sasa iko ndani yako. Anza kuishi kwa uhakika, anza kuishi kwa mafanikio, anza kuishi kwa neno la Kristo, na kupa uhakika hapa duniani umefanikiwa kirahisi, in Jesus name. Usiache kutufuatilia kwa ajili ya vitabu, maombezi na maombi. Usiache kututafuta. Watu wengi, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, watu wenye magongo wanaachia magongo yao, watu wenye madeni wanapona, wanalipa madeni yao kirahisi, wanalipwa kirahisi. Watu ambao hawana mke au mume wamekosa, wanapata kirahisi. Watu ambao wameshindwa wanapata nguvu. Watu ambao wamekata tamaa wanapata tumaini. Maskini wasiojiweza na viwete na viziwi Wanaanza kupata msaada. Nataka nikupe uhakika, Yesu anapofika kwenye maisha yako, jiandae kupokea nguvu isiyo ya kawaida. Yesu yuko mlangoni mwako dakika hii. Nyota ya mashariki iko juu yako, nyota inayong'ara sana ya asubuhi iko juu yako. Usiogope chochote hapa duniani. I love you. Thank you for watching.